Hii ni Fumo 255 na hapa ni Dar es Salaam. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa kila kinachoendelea katika mitandao ya kijamii utakikuta mahala hapa. Na kubwa ni mechi ya Singida Black Stars dhidi ya Young Africans iliyopigwa katika dimba la Amaan Complex visiwani Zanzibar pale. Ilikuwa moja kati ya mechi ya kipekee na ya viwango na hadhi ya ligi kuu kama hii inayoshika nafasi ya sita kwa ubora barani Afrika, NBC. Hii game hata sijui tuipe jina gani ya dabi. Gamondi alikuja kutusurprise kuanzia kwenye upangaji wa kikosi na roles alizowapa wachezaji wake. Licha ya kuanzisha wachezaji wengi wenye akili ya kushambulia zaidi kwa maana ya offensive minded, mpango mkakati namba moja wa Yanga kwenye kuzuia ni kuhakikisha wanakuwa na mpira muda mwingi ili kuipunguza hatari ya Singida Black Stars kwenye robo tatu ya mwisho. Wachezaji waliohusika kwenye pressing ni wale waliocheza katika mistari miwili ya Yanga kwenye muundo wa 4-2-3-1. Mstari wa viungo na mabeki ndio walihusisha zaidi kwenye matendo ya kuweka pressure kwenye mpira, kitu ambacho kilifanya Singida Black Stars kutoka nyuma vizuri, lakini wakikaribia kwenye mistari miwili ya Yanga kwa maana ya 4-2 wakose machaguo na mipira yao mingi iliishia hapo. Kwenda mbele ndipo ambapo hatari ya Yanga ilikuwa kubwa na Gamondi alihitaji kuikamata mechi hiyo. Jambo la kwanza alilofanikiwa ni kuwa na free role watatu. Chama, Aziz Ki na Pacome walikuwa wakicheza kwa kubadilishana nafasi, wote walikuwa huru kuchagua nafasi za kuzishambulia. Kuna muda Pacome alikuwa kati, mara yupo pembeni, mara yupo chini. Hivyo hivyo kwa Aziz Ki, Stefan Master huyu na Chama. Ngumu kuzuia kwa sababu huijui nani ndiye akili ya timu kwenye kuchezesha na kutengeneza nafasi. Jambo la pili alilofanikiwa ni lile kwa nini Yanga walitengeneza hatari nyingi kupitia kushoto. Gamondi alimwacha Nixon afanye overlap huku akiweka Bima na Aucho ambaye alikuwa akivuta kushoto pale ambapo Nixon amekuwa akisogea juu. Unadhani kwa nini? Moja, ili kufunga space ya kushoto kuwafanya Singida Black Stars wasishambulie nyuma ya beki wa kushoto wa Yanga kwa sababu Aucho alikuwepo. Ni ngumu kumshinda Aucho ikiwa anakutazama usoni. Kwenye vita ya 1v1 mara nyingi yeye hushinda. Gamondi alifanya hivi kwa sababu anajua hatari ya Singida kule pembeni. Yanga wameshinda mechi kiume sana. Wale Singida Black Stars wana timu ambayo ina sifa ya kuwania nafasi tatu za juu. Yanga hata kuruhusu goli hawataki. Hii ni Yanga ya Gamondi. Hii ni Fumo 255. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment YouTube channel yetu hapo chini.